Bismillahi rahmani rahim. Ndugu mtazamaji, tunakuomba uweze kuingia katika channel yetu na kusubscribe, kubonyeza kengele, kisha ulike, ushare na ucomment ili uendelee kupata klipu zetu kutoka kwenye channel yako pendwa Fikira Pevu Media. Leo hii insha Allah mada yetu inasema namna ya kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wadau shahri fi akhiri jumuatin minhu. Twajua kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao ni mwezi wa fadhila, ni mwezi ambao mwezi wa baraka na kughafiriwa madhambi yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatujui kama Ramadhani nyingine tutakuwa tuko hai na kama tutaidiriki tutakuwa katika hali gani. Sasa katika kuuaga mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, watu wasiweke maazimio ya kwenda kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala siku kuu, yani Eidul Fitr, bali wafate mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wayaseme maneno haya ambayo anamfundisha Jabir bin Abdillahi al-Ansari. Kuna hadithi yapokelewa na Jabir anasema, an Jabir ibn Abdillahi al-Ansari dakhaltu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fi akhir jum'atin min shahri ramadana falamma basara bi qala li ya Jabir hadha akhiru jum'atin min shahri ramadana fawaddi'hu wa qul. Jabir anasimulia kwamba aliingia kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika juma la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anasema nilipoingia kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliponiona akasema, faqala li ya Jabir, akasema ewe Jabir, hadha akhiru jum'atin min shahri ramadhana, hili ndilo juma la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama tulivyo sasa hivi tuko katika juma la mwisho, tumebakiza siku moja, mbili, tatu. Fawaddi'hu waqul, basi uage mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na useme Allahumma la taj'alhu akhira alahdi min siyamina iyah, ewe Mola mlezi usijalie kuwa ndiyo mara ya mwisho ya kuufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Usijalie kwamba maisha yetu ya stop kabla ya kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani mwingine ujao, au tukawa hai lakini sababu za kiafya zikawa haziruhusu kuufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Fa in ja'altahu faj'alni marhuman, na ikiwa utafanya kwamba ndiyo mwezi wa mwisho kuufunga katika maisha yangu haya dunia, basi nijalie kuwa ni katika waliorehemewa na wewe, walioipata rahma yako. Wala taj'alni mahruman, na wala usinifanye katika wale walioikosa rahma yako. Fa innahu man qala dhalik, hakika yeyote atakesema hivyo, atakesema nini? Allahumma la taj'alu akhira alahdi min siyamina iyah fa in ja'altahu faj'alni marhuman wala taj'alni mahruman. Mtume anasema yeyote atakisema hivyo, dhafira bi ihda alhusnayain, ataweza kupata moja ya mawili, imma bulughi shahri ramadhana min qabilin, imma ataufikia mwezi wa Ramadhani mwingine ujao, wa imma bighufrani llahi wa rahmatihi, na imma kama hataufikia basi atapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na rahma yake. Hivyo ndugu Muislam, ni muombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimi na wewe tuipate Ramadhani nyingine tukiwa na afya, lakini pia atujalie tutoke katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa ni wenye kusamehewa, na atusamehee madhambi yetu, na kisha atujalie kuwa ni katika wale walioipata rahma yake na si katika wale walioikosa rahma yake. Wa bihadha aktafi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.